Unajua mimi siko kwenye mitandao ya kijamii na hii habari nimeiona usiku sana nilivyomaliza movie. Mke wangu akaniambia umeiona hii habari? Nimekuwa nikipokea simu nyingi sana za interview, pia watu wanataka kuongea na wewe. Labda niseme kitu kimoja tu kwamba haikunichukua siku moja kujitakasa, na wakati nataka kuitakasa nafsi yangu, kwanza nilimwangalia Mungu, nikaiangalia familia yangu, watoto wangu, mke wangu, marafiki zangu na watu ambao wanajaribu kunipambania, aidha kwa ushauri, aidha kunipa mawazo mbadala. Lakini kitu kikubwa nilichokifanya ilikuwa ni kubadilisha marafiki na kukaa na watu ambao wamenizidi umri na wenye maisha ambao wameshafanya maisha yao. Kwa hiyo hata mawazo wanayonipa ni mawazo tofauti kabisa ambayo kwa namna moja au nyingine sina ninachokipoteza. Kila siku huwa najenga taswira nyingine ya kichwa changu, naiona kesho kama siku ambayo ni ya matumaini sana. Pengine labda amejikatia tamaa, pengine labda hajui neno love. Watu wamejitahidi, watu wenye vyeo mbalimbali, watu wa dini, viongozi wa dini, ma DJ wamejitahidi kupush. Unaweza ukakaa tu na kujitafuta tena, pengine umejipoteza sehemu, lakini kukubaliana na hiki kitu huwa ni ngumu sana. Na Mungu anapopata nafasi ya kutoka kwenye ile jambo, unakaa chini na kusema asante kwanza Mwenyezi Mungu, mengine ya dunia nitakabiliana naye kwa sababu umeniumba na roho, roho ya kijasiri, roho ya upambanaji, roho ya kujiamini kwamba mimi ni bora zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo sina cha kupoteza, sina sababu ya kuanguka endapo umenisimamisha. Pengine la ziada isipokuwa kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini fan base tayari ameshaipoteza. Na katika kitu kigumu kwenye mziki ama mchezo huu ni kushawishi tena mtu ambaye alishakukatia tamaa kushawishika na wewe tena. Trust me, ukiwa kama kijana unanisikiliza muda huu, I am very real. I am your brother. I have gone through situation. Chana na Chidi, fanya kazi zako, soma kwa bidii, fight for your career. It is possible with time, kwa sababu huu ni mchezo wa nyakati na muda, na Mungu anapokunjua anakunjua. Kwa hiyo leo sitopoteza muda kumzungumzia Rashid. Today we just talk about my projects, what's coming up, what are we up to, na jinsi gani mtanisupport baada ya kuona mistake nyingi ambazo yeye anazifanya na mimi nimejitakasa kwa kupambana na kumtakasa na yeye na kubeba lawama. Kwa hiyo mimi nahisi project zangu zitakapokuja na za artist wangu, naomba sana na natarajia nipate support kubwa kutoka kwenu. Neno langu la mwisho ni love kwa mashabiki, wategemee kitu kizuri kutoka kwangu. Love kwa Radio 5 na kuelewa sana. So asante sana Asiri. Thank you, thank you, thank you, thank you, and keep it real.